Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi alladhi ja'ala as-salata imaduddin, faman aqamaha faqad aqama ad-din wa man tarakaha faqad hadama ad-din. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin habibuna murtada wa rasulina Muhammadan sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, amma ba'd. Haythu yaqulu jalla subhanahu wa subhana fi muhkami tanzil ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim. Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min 'alaq, iqra wa rabbukal akram. Wa qala habibuna Murtada sallallahu alayhi wasallam, man salaka tariqa yabtaghi fiha ilma sahala Allahu lahu tariqan ila aljanna. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim wa sadaqa ar-rasul al-habib an-nabiy al-karim wa nahnu ala dhalika min ash-shahidin wa shakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Rabbi yassir wa la tu'assir wa tammim bil khairi innaka ala kulli shay'in qadir. Watukufu wa Islam, baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu na kumtakia sala na amani kiongozi wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hatuna budi kumshukuru Allah Mola ambaye kwamba kwa uwezo wake na kudura zake ndiye aliyetukusanya na kutupatia tena wasaa mwingine maasum tukakutana tena katika chaneli yetu Mwaisha Khairat. Lengo na dhamira kuu ni katika jalasati za kukumbushana tu, wala si kuelimishana. Ama leo tutakuja na mada ingine tofauti. Mada hiyo si ingine, tunaizungumzia elimu japo kwa uchache. Elimu pale ambapo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala alimtuma mtumi wake na moja kwa moja akampea ni kama amri. Ilikuja ni amri Allah akimwambia katika surati Al-Alaq, anaambia baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim, iqra, soma ewe Muhammad. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kitambo anaambiwa asome, yeye alikuwa hajui lolote. Hakuna madrasa ambayo kwamba Bwana Mtume alikuwa ameingia, hakuna chuo chochote ambacho kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ima cha ufundi, ima cha nini, ama chuo cha kufanya nini, au mafunzo yapi, au mafunzo mengine ya kivipi vipi, Bwana Mtume alikuwa hajui chochote. Jibrili anamshukia Bwana Mtume anamwambia iqra, soma. Bwana Mtume alijibu akasema, wama ana biqari, mimi sikuwa mwenye kusoma, mimi si msomaji, mimi sijui kusoma, nitasoma nini ya Jibril? Basi walioeleza wanatuambia kwamba Jibril alichukua jukumu la kumfinya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa ni mwenye kutiririka katika kuyasoma maneno ambayo kwamba alipewa mwanzo mwanzo. Aliambiwa aya tatu ambazo kwamba zinafuata, akaambiwa iqra bismi rabbika alladhi khalaq, khalaqal insana min alaq, iqra wa rabbukal akram. Iqra, soma, bismi rabbika alladhi khalaq, kwa jina la Mola wako aliyeumba ewe Muhammad. Soma kwa jina la Mola wako aliyeumba ewe Muhammad. Khalaqa al-insana min alaq, aliyemuumba mwanadamu kwa pande la damu. Iqra, soma ewe Muhammad, wa rabbuka al-akram, na Mola wako ni mkarimu mno. Ni Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anaambiwa afanye shughuli kama hizo. Allah anamwambia Jibril amweleze Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba alladhi, Mola yule ambaye kwamba allama bilqalam, amefundisha kuandika kwa kalamu. Mola ambaye kwamba allama al-insan ma lam ya'lam, amemfundisha mwanadamu mambo asiyoyajua. Sasa elimu ambayo kwamba inazungumziwa hapa, ndugu yangu katika iman, moja kwa moja Bwana Mtume Sallallahu alaihi wasallam alikifundishwa vipi amjue Allah subhanahu wa ta'ala. Tunajifunza nini? Tunajifunza ya kwamba elimu ya kwanza ambayo kwamba mwanadamu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kiongozi wetu aliyoambiwa kwanza aisome ni elimu ya kumjua Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini njoo ushangae na mimi naizungumza na mwenzangu nasikiliza, tunamchukua mtoto yuko chini, hajitambui, hajielewi, bado anakwenda shule akiwa ako na pampers. Yule mtoto hajajua hata kuongea, mtoto hajafahamu neno lolote, ni mtoto mdogo nikimaanisha. Tunambeba tunampeleka katika elimu ya dunia. Mtoto tunaanza kumfundisha dunia akiwa ni mdogo kabisa, mahala ambapo kwamba ilikuwa tunafaa sisi tumfundishe akhira yake, tumfundishe Mungu wake, tumfundishe mtume wake, tumfundishe Qur'an, tumfundishe ajitambue yeye ni nani, tumfundishe vipi anafaa kukaa na watu wazazi wake, kukaa na watu majirani, kukaa na aliyemzidi na kukaa na aliye chini yake. Ndio sisi tunaanza kumfunza ulimwengu. Zama ulimwengu ukishamjaa katika ubongo, mimi na wewe ndipo tunataka kumfundisha Allah subhanahu wa ta'ala, tunataka kumfundisha elimu ya dini. Niambie zitaingia wapi? Niambie wewe ndugu yangu katika imani, elimu hii itaingia wapi baada ya kwamba ulimwengu utakuwa ushabana, umekibana kichwa cha mtoto huyu? Unategemea atakwenda kumjua vipi Allah wakati ulimwengu ushajaa? Mtoto mdogo duna baligh, miaka 7 utamkuta anakwenda kukuimbia nyimbo za Bongo Flava za anaruka kabisa huyu. Lakini mtoto mdogo huyo huyo mketishe chini uanze kumhoji kutokamana na dini yake, wallahi cha kusikitisha ni kwamba mtoto yule atakuwa hana hanani. Leo hii tunapotoshwa mpaka lugha yenyewe ya Kiswahili yenyewe ambayo kwamba ni tuiongee, sisi tunaongea na hatuijui vile ambavyo kwamba tunamaanisha ndani ya Kiswahili wetu. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anafundishwa kwamba asome kwa jina la Mola aliyeumba. Elimu hii hatuipati katika social, elimu hii hatuipati ndani ya science, elimu hii ya kumjua kiundani Allah hatuipati kwenye agriculture, elimu hii hatuipati kwenye hisabati, elimu hii hatuipati kwenye music, elimu hii hatuipati ndani ya scouts, hatuipati tukienda training, hatuipati isipokuwa tunaipata ndani ya Qur'ani peke yake. Qur'ani ambayo kwamba mimi na wewe tumechukua jukumu la kuitoroka, hatutaki kuijua Qur'an. Angalia ujue kwamba mimi na wewe tunaruka mipaka, tunakataa kukisoma kitabu chetu, kitabu ambacho kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuonyesha wapo viumbe ambao kwamba mimi na wewe hatuwaoni, lakini walikwenda kuisadikisha na kuikubali na mpaka wanatuedhea mimi na wewe. Allah anatuzungumzia ndani ya Surat Al-Ahqaf aya ya 29 mpaka aya ya 31. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuonyesha mazungumzo ya majini, namna walivyokwenda kuisikia Qur'an, wakatanabah kutokamana na hiyo Qur'an, wakarejea majumbani kwao hawa majini wakaanza kuedheana kutokamana na Qur'an, wakawa na hamu ya kuifuata Qur'an, kisha wakawa wanaechelea na hatari ya yule ambaye kwamba atakataa kuifuata Qur'an, wanaedheana wenyewe kwa wenyewe majini. Seuse mimi na wewe, Qur'ani imepiga makamama katika majumba yetu, iko katika kila kipembe, lakini mimi na wewe hatuedheani wala mimi na wewe hatufanyiani da'wa kabisa kupitia Qur'an. Allah Subhanahu wa Ta'ala anayanakili maneno haya majini, alafu tunaambiwa mimi na wewe. Angalia majini muda walivyokuwa wamesikia Qur'ani ikisoma, waliambiana nini? Qalu, walisema ya qaumana, enyi watu wetu. Majini walisikia Qur'an, walivyorejea nyumbani wakaanza kuedheana, wanaambiana haya: ya qaumana, enyi watu wetu, inna sami'na kitaba unzila min ba'di Musa, hakika sisi tumesikia kitabu kilichoteremshwa baada ya Nabiullahi Musa, musaddiqan, na tumeamini, tumekubali yale ambayo kwamba yalikuwa yakisomwa ndani ya hicho kitabu, tumeyasikia sisi, tumeyakubali, lima baina yadaihi, tumeyakubali na tumeyabeba sisi mikono miwili, ila alhaq, na tunaamini kwamba hayo maneno ni maneno ya ukweli, ni maneno ya haki.
Ila sirati almustaqim, na yanaongoza katika njia iliyonyoroka. Ni Qur'ani ndugu zangu, hiyo. Hii ni Qur'ani ndiyo inayomuongoza kijana, ndiyo inayomuongoza mtoto, ndiyo inayoiongoza nyumba katika njia iliyonyoroka, si yale masomo tunayoyapiga makamama. Ya qaumana, majini bado wanaambiana, ya qaumana, enyi watu wetu, ajibu da'i Allah, upokeeni ujumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala, itikieni mwito wa Allah subhanahu wa ta'ala, waaminu bih, alafu uaminini ujumbe kama huu, iaminini elimu kama hii, iaminini Qur'ani kama hii, na mkifanya hivyo, yaghfir lakum dhunubakum, yaghfir lakum min dhunubikum, ama yaghfir lakum min dhunubikum. Allah subhanahu wa ta'ala, mtakapoiamini hiyo Qur'an, mtakapoisoma hiyo Qur'an na mkaitilia manani hiyo Qur'an, Allah atawasameheni madhambi yenu na atawaokoeni min adhabin alim, kutokamana na adhabu inayoumiza. Sikwambii kwamba ukisoma hisabati utaokolewa na adhabu gani inayoumiza. Sikwambii ukisoma social ni adhabu gani ambayo kwamba utaokolewa nayo. Sikwambii. Yaani kuna mambo mengi ambayo kwamba mimi na wewe tumekwenda kuyapiga makamama, lakini ni mambo ambayo kwamba tumeutupa wakati wapo hatutarudi na kutaka kuisoma dini yetu na kuisoma Qur'an. Angalia majini wanapeana tahadhari wakiambiana, waman la yujibu da'i Allah, na yule ambaye kwamba atakataa, atapeana mgongo kukataa kufuata wito wa Allah subhanahu wa ta'ala, mtu huyo hatopata utetezi wa aina yoyote juu ya hii ardhi, hatopata msaada wowote juu ya hii ardhi. Na vile ambavyo kwamba mnaviomba, mnavitegemea kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala, siku ya Kiyama hamtopata utetezi, viko katika upotofu ulio wazi. Ndugu zangu katika imani, ndugu zangu Waislamu, ukizingatia kutokamana na wote ufahamu tulioambiana, hizi ni aya za Qur'an ambazo kwamba zimetangulia, na hivi ndivyo ambavyo Allah anatueleza kutokamana na mnasaba kamili au kiuchache ndani ya maudhui yetu elimu. Sasa hebu turudi na kumwangalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam namna anavyoizungumzia elimu, namna ambavyo kwamba elimu inazungumziwa japo vile vile kwa uchache. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatueleza katika hadithi akisema, man jaa ajaluhu wa huwa yatlubu alilm, yule ambaye kwamba itamjia ajali yake, yule ambaye kwamba utamfikia umauti wake, na awe yupo katika safari anaenda kuitafuta elimu, laqiya Allahu, Mwenyezi Mungu atampokea mtu huyu, walam yakun bainahu wa baina al-anbiya, na itakuwa hapana kati yake yeye na manabii illa darajati nubuwa, isipokuwa kubainika kwao na tofauti yao iliyopo itakuwa ni tofauti tu ya daraja ya unabii. So yule ambaye kwamba anasoma kwa Allah subhanahu wa ta'ala amepewa cheo cha hali ya juu. Ndugu zangu, kuisoma dini kuna manufaa, si akhera tu na hata hapa katika ulimwengu. Ndugu zangu katika Uislamu, tuisome Qur'an na tuweze kuitafuta dini yetu na tuisome dini kadri ambavyo kwamba inatakana tuisome. Tuache utepetevu wa kuitoroka na kuikimbilia mno dunia, kwa sababu mimi na wewe ndipo katika fikra zetu ni kwamba kila anayezaa watoto wake na kila anaelea watoto wake ni kwamba yeye fikra zake anataka afundishe, anafikiria kesho hii ya duniani, lakini hafikirii kesho ya akhira, kutakuwaje mbele ya Allah kama usipomtambua Allah. Mwangalie Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia katika hadithi al-Qudusi ya kwamba hivi vipi mtaniabudu wakati nyinyi hamnijui? Vipi tunataka kutorokea tukajaze misikiti tumwabudu Allah wakati Allah hatumjui? Vipi utakubali kuupokea mwito wa mtu ambaye kwamba humjui? Unaitikia mwito na uko tayari kukutana na aliyekuita wakati humjui. Allah anatuuliza, vipi mnaniabudu wakati hamnijui? Sasa basi Allah anapeana mwelekeo akisema, nijueni kwanza ndipo mniabudu, akimaanisha vipi mnafanya ibada wakati hamjasoma hiyo ibada yenyewe? Kwanza isomeni hiyo ibada ndipo muifanye hiyo ibada. Hapa tunahimizwa kusoma tu moja kwa moja. Ndugu Zangu katika imani, kusoma kuna daraja yake. Wakati utakisoma kitu na uamue kukifanya kile kitu, utakifanya kwa umakinifu, itakuwa ni tofauti na vile ambavyo kwamba utakifanya bila ya kwamba utakuwa eti hukukisoma. Katika hadithi ambayo kwamba imetokamana na Anas, Allah amuwie radhi, Anas anasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, asema Mtume rehma na amani zimfikie, amesema talabul ilmu faridhatun ala kulli muslimin, kuitafuta elimu ni lazima juu ya kila Muislamu. No matter wewe ni nani, mradi wewe ni Muislamu, kutafuta elimu ya kuisoma hii ni Qur'an ni lazima. Sikwambia eti kutafuta elimu ya umechanic, na wala sijakwambia kwamba kuutafuta umekaniki ni haramu. No, sijasema hivyo, bali kile ambacho kwamba ninakwambia kuitafuta elimu ya dini, kumjua Mungu wako ni lazima, kumjua mtume wako ni lazima. Bali mimi na wewe tunakimbilia kila anayekuwa. Hebu kwanza tujiulize tu, mtoto yuko standard 1, moja kwa moja wakifika pale wanahojiwa, utamsikia mtoto anasema I would like to be an air force, I would like to be an lawyer, I would like to be a doctor, I would like to be an engineer. Lakini hakuna hata mtoto mmoja ujue kwamba sisi tuko katika msiba ulioko wazi. Hakuna hata mtoto mmoja anasema I would like to be an ustadh, I would like to be an imam. Hakuna hata mtoto mmoja. Unajua huu utepetevu tumeutoa wapi? Dini yetu inakufa katika fikira zetu na inakufa katika macho yetu na inakufa katika mioyo yetu, wakati sisi tupo radhi tunaona, ndugu zangu katika imani, ambapo laiti utasoma una ubora mkubwa sana mbele ya Allah, lakini sisi hili bado hatulioni, tumelifumbia macho. Anas bado anaendelea katika hadithi ambayo kwamba alikuwa tunaizungumzia, aliyotangulia akisema talabul ilmu faridhatun ala kulli muslim, kuitafuta elimu ni faradhi juu ya kila Muislamu. Wa inna talabul ilma, na hakika yule ambaye kwamba anaitafuta elimu, yule ambaye kwamba anaenda kusoma. Angalia fadhila ya kuitafuta elimu, tena kuitafuta Qur'ani uweze kuijua, kumtafuta Allah uweze kumjua kiusawasawa Allah, kumtafuta Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda kumsoma utake kumjua. Tunaambiwa hakika ya yule ambaye kwamba anaenda kuitafuta hiyo elimu, yastaghfir lahu kulla shay'in, kila kitu humtakia msamaha, kile kitu anachokijua kwa kukiona, kitu anachokijua kupitia fikra zake, kitu anachokijua mbele yake, kitu ambacho kwamba hakijui kipo nyuma yake, vitu vyote ambavyo kwamba vipo humtakia msamaha talabul ilm. Hata hitanu fil bahri, mpaka samaki wakubwa wakubwa wanaopatikana katika bahari pia nao wanamtakia msamaha mwanafunzi ambaye kwamba anaenda kuitafuta elimu ya kumjua Allah na kumjua mtume wake. Sasa hebu angalia uzito uliopo katika kuitafuta elimu. Mimi na wewe tuna mangapi ya kheri tumeyafanya mpaka chance kama hii tuiache na kwenda bure? Hadithi hii imepokewa na Ibn Abdul Barr. Hadithi ya pili asema Bwana Mtume rehma na amani zimfikie yeye, talabul ilmi, yule mwenye kuitafuta elimu, talabul ilmi, kuitafuta ilmu ya dini, afdalu inda Allah, ni bora zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kuitafuta hiyo elimu ni bora zaidi mbele ya Allah min salati, kushinda swala, wasiyami, na hata saumu, walhaji, mpaka haji, wa jihadi fi sabilillahi azza wa jalla, na hata jihad. Kuitafuta elimu ni bora kuliko vitu hivi. Kivipi? Hiyo swala kama hutaisoma kwanza, hiyo swala kama hutakwenda kutafuta elimu na ukaisoma swala, swala yako utaiswali kimchezo mchezo, bimaana moja kwa moja mpaka uingie katika elimu ndipo swala iweze kuswiki sawa sawa. Wasiyam, na hiyo saumu kama saumu hautaisoma kisawasawa, mambo gani yanatakana uyafanye wakati umefunga na usiyafanye wakati umefunga. Kama utasoma basi hiyo saumu yako utaifunga kimchezo mchezo. Alhaji kadhalika wa jihadu kadhalika. Sasa ndugu yangu, mambo yote kila ukiangalia ilmu bado inapata kipaumbele. Sasa ni mimi na wewe tuweze kujikaza na kujinasua ili tuweze kuisoma hii elimu yetu ya dini, elimu ambayo kwamba kwa mida yetu ambayo kwamba sisi tuko nayo ni elimu tusiyoiona kwamba ni chochote wala si chochote katika akili zetu. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam Anatuelezea kutokamana na wale ambao kwamba wanaitafuta elimu, ubora wao, wale ambao kwamba wanaitafuta elimu, malipo yao ambayo kwamba yatayapata mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Bwana Mtume anatuambia katika hadithi aliyoipokea Abi Darda radhiyallahu anhu qala, Abi Darda anasema sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nilimsikia mwenyewe Bwana Mtume rehma na amani akizungumza. Abu Darda asema nilimsikia. Alikuwa pale Abu Darda, Bwana Mtume akiongea, Abu Darda anayachukua maneno anatuambia sisi alimsikia. Yaqulu, Mtume akisema, man salaka tariqan, yule ambaye kwamba ataifuata njia, yabtaghi fihi ilma, njia yake ile anakwenda kuitafuta ilmu ya kumjua Allah na mtume wake, sahala Allahu lahu tariqan ila aljanna, Mwenyezi Mungu humsailishia mtu huyo njia ya peponi. Mwenyezi Mungu humfanyia wepesi njia ya peponi. Wa inal malaika, angalia ubora, wa inal malaika, na hakika ya malaika, la tadau ajnihataha litalab alilm, hawanyenyui mbawa zao kwa ajili ya yule anayetafuta elimu. Ridha bima yasna, ridha bima yasna, wanaridhia kile anachokitafuta. Hapa Bwana Mtume anatueleza malaika wanatandika mbawa zao, yule ambaye kwamba anaenda kuitafuta elimu anapita juu ya mbawa za malaika. Inakuwa mbawa za malaika ni kama kapeti au barabara ya yeye kuenda kule anakokwenda kuitafuta elimu. So malaika hawanyenyui mbawa zao, wanaridhia na kile ambacho kwamba kinaenda kutafutwa. Bwana Mtume anazidi kutuambia, na hakika yule mwanachuoni wa watu, na hakika yule msomi wa watu, na hakika yule anayewafundisha watu, yastaghfiru lahu man fi samawati wa man fil ardi, vinamtakia yeye msamaha vilivyoko mbinguni na vilivyoko ardhini, hata hitanu fil mai, mpaka samaki wakubwa walioko baharini. Na fadhila ya yule aliye na elimu juu ya yule ambaye kwamba hana elimu ni kama fadhila ya mwezi juu ya nyota, ama fadhila ya mwezi ukilinganisha na nyota. Wa innal ulamaa, na hakika hao wanazuoni na hakika ya hao wasomi, warathatul anbiyai, ndiyo warithi wa mitume. Wa innal anbiyaa, na hakika mitume, lam yurathu dirhama ama lam yurathu dinara wala dananira, hawarithiwi wanachuoni au mitume hawarithiwi pesa wala mipesa, isipokuwa wanarithiwa elimu peke yake. Na yule ambaye kwamba atakwenda kuirithi elimu, basi amepata cheo kilichokuwa kikubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, atakuwa amepata mambo makubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hadithi hii imepokewa na Abu Dawud na Tirmidhi. Tukimalizia ndugu zangu katika imani, katika hadithi ya mwisho kabisa, hadithi ambayo kwamba imetokamana na Abu Huraira radhiyallahu fikie naye. Abu Huraira anasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwamba Bwana Mtume rehma na amani zimfikie Bwana Mtume anasema, idha mata ibnu adama inqata amaluhu, muda anapokufa mwanadamu hukatika amali yake. Kama alikuwa ni mwongeaji ukweli, ukweli huo umekatika wakati ule. Kama alikuwa ni mtoaji sadaka, sadaka imekwisha wakati ule. Kama alikuwa, zote zinabakia kama ilikuwa, zote zinabakia hivi. Ila min thalathi, isipokuwa mambo matatu ndo hubaki. Sadakatun jariya, sadaka yenye kuendelea. Awe alichimba kisima labda vile watu wakachota maji mpaka yeye hayupo, kafa yeye hayupo, amekufa, watu wanachota kisima, ni sadaka yake. Amejenga msikiti, amejenga madaris, vitu kama hivyo, sadakatul jariya. Au ilmu yuntafau bi, au elimu iliyo na manufaa. Amemfundisha kijana kazi ya halali kupitia mkono, kijana yule kazi ile akaifundisha, au akawa anapata riziki ya halali kupitia kazi ambayo kwamba amemfundisha yeye, hiyo nayo pia inabaki. Au waladu salih yad'u la, au mtoto mwema atakayemwombea mzazi wake baada ya kufa kwake. Sasa tujiulize, mimi ninayezungumza na mwenzangu unayesikiliza, tumeacha watoto wema kiasi gani mpaka saa hii tuwe tuna expect mimi na wewe tukapokewe vilivyo vizuri mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Ndugu zangu katika imani, Tukitaka kuizungumzia elimu, elimu imepanuka sana, elimu ina nyanja kubwa sana. So wajibu wetu mimi na wewe tuifuatilie na tuitafute elimu kiasi cha kuitafuta. Tukimalizia maneno ya Imamu Shafi, Imamu Shafi anatuambia man la yuhibbu alilma la khaira fihi, yule ambaye kwamba hapendi elimu mtu huyo hana kheri. Yule ambaye kwamba haungi mkono mambo ya elimu wala haungi mkono kufuatiliwa kwa masomo ya Qur'an na mtume watu wamjue, mtu huyo ana kheri. Mwenyezi Mungu ajalie maneno machache kama haya yanifahimie niliyesema na wewe ulisikia, yametoka katika kifua cha Muislamu yameingia katika vifua vya Waislamu. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wala afwa minkum